Karibuni sana kwenye Tuzo ya Bongo5. Menina Atik and Linda Nish, sio? Okay. Nataka unieleze kwanza mlikutana vipi na Linda na mpaka mkafikia kufanya wimbo pamoja?
Mi na Linda tumekutana, yeye alikuwa anaona nyimbo zangu online, YouTube na sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Akawa ananitafuta na kwenye email, anani email. Mara kwanza nilikuwa anapoteza kwa sababu kuna email nyingi sana napokea kutoka watu kama yeye. But mwisho wa siku akapata namba yangu, akanipigia simu, tukaongea, sisi tukawa marafiki, best friends, na sasa hivi she like a family to me.
Okay, like a family. Okay, Linda, I knew you first when you did the song with Makamua. How did you come about and meet Menina?
Well, I met Menina through Raymond Kasoga. I watched her video, Dream Tonight, and I was interested in shooting a video. So I contacted Raymond, and then while I was shooting my video, he called Menina and he said, "Menina, your friend is here." And she asked, Who is my friend? I don't know any friend that you know." And he said, "Just come and you'll meet her." And then she went there and we met. We started talking. Since then, we are just very, very good friends.
So this is the first project and the last project, or we are planning to do another project in the future?
I'm planning to do many, many projects here in Tanzania.
Okay.
There's so much more to come.
Are you visiting or you just currently living in Dar es Salaam? Okay. Doing what?
I'm studying at university.
Okay. Which university?
Diplomacia, Center for Foreign Relations.
Okay.
Yes.
Yeah. Menina, kufanya kazi na Linda ilikuwaje mpo kwa studio na kuzingatia kwamba alikuwa anapenda kazi zako kabla?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu yeye kama Linda anapenda muziki na pia anapenda sauti yangu. Imefikia time sasa mpaka anakuja anaimba sasa sauti yake na ya kwangu mpaka zimefanana. Sasa sometimes hata tukiimba watu wanashindwa kuzitofautisha. Lakini mwisho wa siku kwa sababu yeye hajui lugha ya Kitanzania, namwandikia maneno ya Kiswahili, anajaribu kuya crime na kila kitu. Mwisho wa siku saa nyingine anakosea, saa nyingine anapatia, lakini baadaye akaweza. Kwa mimi kuna projects nyingi, nyingi tu ambazo ziko studio ambazo naendelea bado kumwandikia na naendelea kumfundisha Kiswahili ili aweze kujua na kuimba Kiswahili.
Okay. Okay. I assume, Linda, your first language, your mother tongue is Portuguese, right?
Yes.
Okay. And this song, I've heard you singing Swahili. How was it not difficult for you to pronounce a foreign language like Swahili?
In the beginning, it was a bit hard to pronounce the words, but we kept repeating and repeating, and we got it.
Yeah, ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu Kiswahili unajua kitu kama sio cha kwako. Alipata tabu sana, lakini da mimi mwenyewe pia mpaka sometimes nakasirika, ingiza sauti upatie. Mwisho wa siku alipatia.
Okay.
Yeah, na ameimba vizuri, ukisikiliza hivi utadhani ni mbongo ndo kaimba, kumbe ni Linda. Verse ya kwanza katika ile nyimbo.
So wimbo unaitwaje na unahusu nini?
Kaniganda unaitwa na unahusu mapenzi, tunagombania mwanaume mmoja. Ni Angola vs Tanzania. Mwisho wa siku mtakuja kujua ndani ya video nani kashinda, nani hajashinda, mtakuja kujua.
Okay, so it's the boys man kind of a song, like Brandon and Monica. If somebody asks you what the meaning of the song, can you explain to him or her?
Yes, I can. Taking my part in Portuguese, I can explain very well.
Okay. Okay. In a simple English, what does the song mean?
We are fighting for one man.
Okay.
And we are just discussing.
We're arguing onto the same man.
Yeah. We are She's abusing me and I abuse her. Something like that.
And I assume this is just a story, or there's real life story, something
No.
Nah, it's just a song.
going on?
It's not true. We're not fighting for the same man. Jeez, we're friends. How can we fight for the same man?
Yeah, you never know, man. You know, you girls.
Us girls, but not me and her.
Okay. And I assume that there will be a video soon, right?
Very soon. Yani ikitoka audio, video.
Audio inatoka lini kwanza?
Audio inatoka this week on Friday.
And ningependa kujua video ama audio imefanya katika studio gani?
Audio tumefanya Cheddars Records. Abi Daddy ndo katufanyia audio. Na video tutafanya na Raymond Kasoga.
Okay. Yeah.
And na mtu mwingine anaweza akapata wasiwasi kidogo kwamba Menina unafanya kazi na Linda, kwa nini kufikiria labda kufanya kazi na girls wa Shosties wale kina Salma na wengine?
Shastis tayari ni Shastis na imebaki kwa Shastis kwa sababu Shastis pia ni family, pia ni kama family kwa sababu tuko wasichana watatu na pia tuna projects tayari. Lakini Linda kama Linda kwa sababu ameenda kuja kwenye maisha yangu tayari, nikaona kwa nini nisifanye naye kitu, kwa sababu pia alikuwa interested kufanya kazi na mimi, yuko interested kufanya no kujifunza Kiswahili. Ya, nikaona kwa nini tena, pia kwa sababu jina langu mimi ni la Kiportuguese, linamaanisha Menina, linamaanisha a beautiful girl. Ukiunga Linda Menina, a beautiful girl. Kwa hiyo yeah, tumeblend sana, damu zetu zimeendana.
Really?
Same blood.
I can see the chemistry between you guys. Okay, now tell me, Linda, she teaches you Swahili. Do you also teach some little Portuguese?
And you can listen the song, she sings in Portuguese and she pronounces very well.
Really? You know, the problem is the song, you sound a little bit the same. And I was telling you that it's a perfect combination because you all sing in the same level, that you can differentiate the level and the quality of your voices in that song. Ilikuwaje mkaweza kuwa na kutengeneza aina moja ya uimbaji ambao wote mmeimba vizuri zaidi?
Kwa sababu we both tuna kitu ambacho ni unique. Yeye ana sauti ya kutoa nyoka pangoni na mimi nina sauti ya kutoa sisimizi tu yule, kumtoa kule alikotoka kuja kunisikiliza mimi, kwa sababu sisi wote Mungu katujalia tuna powerful voices, pia tumeblend mimi na yeye, sauti zetu pia zimeblend, ndio maana da utakuja kusikia mwenyewe.
I can imagine. So Linda, how do you find Tanzanian music? Do you love Tanzanian music?
I just like it. That's why I'm just trying to contribute more.
She loves Diamond big time. Anampenda sana Diamond. Yeah.
No, you gotta connect with Diamond. Maybe you can do it.
He's very good in what he does.
Okay.
Yes.
Nice. So, let us finish with a little bit of, something from the song, and we want to hear it live right here.
Kinyago nipishe, nimenogewa na penzi lake. Huyu boy sipendi visa visa, embu niache, usinifanye kama toy.
He, he. Ladha ya penzi lake laniponesha kama ni kinywa Panado, tuache tucheze rumba, tuache tuache
Hey. Oh, oh. Tuache tucheze rumba, tuache, tuache tucheze rumba, tuache, tuache tucheze rumba, tuache.
tuache. Oh, yeah.
Oh.
Clap, claps, claps, claps. You know, if I was comfortable, I would have given you a standard ovation because you did something very good. Now, you sound like someone was behind this, this terrific sound. Like kulikuwa kuna mwalimu nyuma. Somebody taught you how to get this perfection from the song.
No, hapana, ni sisi wenyewe. Na pia kwa sababu Kaniganda hii nyimbo nimeiandika mimi, kwa sababu hata hizi back vocals ni tumeingiza pamoja, hakukuwa na mwalimu ambaye alikuwa anatuelekeza. Sisi tuna kitu unique kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Kwa hiyo everything tumefanya wenyewe, hakukuwa na mwalimu, kwa sababu sisi wote tunapenda muziki na tunapenda kujifunza. Kwa hiyo ikitokea kitu hiki, oh, Menina na hiki basi tuingize, basi na mimi na hiki tuingize, kitu kikawa sawa.
Linda, there will be people from Angola maybe watching this interview, and I would love you to tell them something in Portuguese about this project and the future projects in Tanzania.
Okay, I just can say that. Esperem que é uma grande surpresa. Nem eu esperava que essa música pudesse ficar assim tão, tão, tão terrífica, tão boa. Coming soon, brevemente.
Okay.
I just told them that even me, I didn't expect that the song could be this amazing thing that we did. So coming soon, just wait.
As Bandida. Yeah. Hola Angola, hola.
Hey, hello Tanzania, I'm Linda. I'm watching Bongo5 TV.
Stay tuned, Kaniganda coming soon.
Hola, mambo, you're watching Bongo5 TV. It's your girl Meninah MLD baby. Sasa tuko hapa, mimi na Linda tumekuja kuonyesha kwamba we good na kuna nyimbo yetu mpya inatoka inakuja Kaniganda. We love you so much. Follow me Instagram, naitwa Meninah La Diva. Facebook natumia Meninah La Diva. Twitter pia natumia Meninah La Diva. MENINAHLADIVA baby. Mwah. Love you. Keep it locked.